Nilipiga kwa kweli mwana mara mbili, akanikaba na kuanza kuniniga.
Sisi tutakwenda nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.
Kufuatia tukio lililotokea Agosti 13 mwaka huu la binti aliyefahamika kwa jina la Esther Matalanga mwenye umri wa miaka 25 kutobolewa macho na alikuwa mume wake huko katika kata ya Ndala ndani ya manispaa ya Shinyanga, na kisha aliyekuwa mume wake kutokomea pasipojulikana. Leo hii kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga SACP Janet Magomi amethibitisha kukamatwa kwa kijana aliyefahamika kwa jina la Paul Shija mwenye umri wa miaka 19 kukamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumtoboa macho aliyekuwa mke wake.
Akarudi nyuma. Kule kurudi nyuma mimi nikatangulia mbele. Kule kutangulia mbele nilikuwa nimejifunika kikanga. Akakivuta kile kikanga. Alipokivuta kwa nguvu mimi nikakimbia mbele nikaanza kupiga mwano. Nilipiga kwa kweli mwana mara mbili, akanikaba na kuanza kuniniga. Nikaishiwa nguvu, hata nani zangu nafahamu ndo zikaenda. Ndo tukio kama hili zilipoenda fahamu, akajua ameniua na kunitoboa macho.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga SACP Janet Magomi amesema kuwa mnamo Septemba 17 mwaka huu alifanikiwa kumkamata kijana huyo akiwa nyumbani kwake amejificha mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wananchi.
Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Paulo Shija mwenye umri wa miaka 19, Msukuma, mkazi wa kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga kwa kosa la kumjeruhi Esther Mataranga mwenye umri wa miaka 25. Tarehe 13 mwezi wa 8 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga lilipokea taarifa za kujeruhiwa kwa mtu anayejulikana kwa jina la Esther, jinsia ya kike, Esther Mataranga, miaka 25, ambaye alitobolewa macho yote mawili na Paulo Shija ambaye alikuwa ni mtalaka wake. Na mara baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua hatua za haraka na kufika eneo la tukio na kumchukua madhura huyo na kumpeleka katika hospitali ya Kolandoto. Alikutwa akiwa nyumbani kwake, na taarifa hizo tumezipata kutoka kwa wasiri wetu, na ndio maana nasema wananchi tunawashukuru sana, lakini jamii kwa ujumla na askari kata wetu ambaye yupo katika kata ile ambaye huyu mtuhumiwa amekamatwa. Sisi tutakwenda nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji.
Aidha, kamanda Magomi ametoa rai kwa wananchi kutokujichukulia sheria mkononi na kwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo atachukuliwa hatua stahiki.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linakemea vikali tabia za wananchi wote wanaojichukulia sheria mkononi, na kwamba tukio hili ni la kikatili uliopitiliza, na mara baada ya kukamilisha upelelezi sheria itafuata mkondo wake.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.